Said Said ameishia video ikionyesha jinsi wauaji walivyovamia gari lake na kulipasua vibaya, lakini amejeruhiwa vibaya sana. Sasa kuna video anavuja damu kabisa, siwezi nikazionyesha hapa kwa sababu ya kimtandao na sheria za YouTube, kwa sababu YouTube wana sheria kali sana kuhusiana na maudhui ambayo kinamna moja au nyingine yanaweza kuibua hisia tofauti kwa watazamaji. Sasa kama unatumia Instagram, nenda kwenye ukurasa wa Said Said Instagram pale, search uone ameweka hiyo video mwishoni kwenye last slide pale kwenye hiyo video ambazo ameziweka jinsi anavyovujia damu, yani damu zilikuwa nyingi sana, damu yote imechafuka damu kwa kipigo au namna ambavyo alijeruhiwa na watu ambao mpaka sasa hivi hawajafahamika ni akina nani na walikuwa wana lengo gani na kwa nini wamefanya hivyo. Sasa usiku wa jana Asma alishare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu Asma ni rafiki wa karibu kabisa Said Said, akatoa hiyo taarifa kuwa Saidi amejeruhiwa au kuna watu walikuwa yani akasema kwamba kuna watu walikuwa wamepanga njama ya kumuua kabisa, kwa hiyo wameshindwa, na katika namna moja au nyingine akawa amewalaani vikali kuhusiana na hicho kitu ambacho wamekifanya. Kwa hiyo kiukweli ni taarifa ambayo imewasikitisha watu wengi na watu pia wamempa pole Said Said. Said Said yeye mwenyewe pia ameshare na kuonesha namna gani anazipokea hizo pole na anawapenda watu wote ambao katika namna moja au nyingine wamemwombea na kuhakikisha kuwa wanamjulia hali na kumpa pole pia kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea. Sasa kiukweli mpaka sasa hivi mamlaka husika bado hazijatoa taarifa kuhusiana na tukio hili la star huyu maarufu komedia ambaye amepata madhira haya. Kwa hiyo mimi nitakusogezea taarifa ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na swala zima au nini hasa kilitokea, kama wenyewe wakitoa taarifa na kutoa yani kutupa undani wa taarifa hii kuhusiana na tukio ambalo limempata ndugu yetu Said Said. Tusiache kumwombea, tumwombee sana, Mungu amsaidie arudi katika hali yake ya kawaida.